Ukiota ndoto ya harusi au ndoto ya msiba, maana yake nini? Mara nyingi sana unapoota ndoto ya harusi au ndoto ya msiba, kwa uzoefu wangu mdogo nimekuwa nikishuhudia kwa baadhi ya watu ndoto hizi zikiwa kinyume. Wale walioota harusi huwa wanakuja kupatwa na matukio ya msiba, na wale walioota msiba huja kupata matukio ya harusi, ingawa si mara zote, kwa sababu Mungu hafanyi kazi kwa kukalili, ila mara kadhaa imetokea hivyo kwa baadhi ya watu. Na ndio maana ikikutokea mara kwa mara unaota ndoto za harusi, za harusi, za harusi, au unaota ndoto za msiba, za msiba, za msiba, kitu unachotakiwa ukifanye, kwanza unatakiwa ufanye maombi ya toba kwa ajili yako wewe na wale unaowaota, muombe Mungu toba. Kisha baada ya hapo omba maombi ya kunyunyizia damu ya Yesu kwenye lile tukio uliloliota. Kama uliota harusi, nyunyizia damu ya Yesu kwenye lile tukio la harusi. Uliota msiba, nyunyizia damu ya Yesu kwenye lile tukio la msiba, ili kitakapokuja kutokea hicho kitu katika mwili, tayari Mungu awe ameshatengeneza mazingira ya maandalizi ya kukipokea. Kama ni harusi, pale pameshatengenezwa mfumo mzuri wa kuipokea ikae katika utukufu wa Mungu. Kama ni msiba, pale pameshatengenezeka mazingira mazuri ya kuupokea katika utukufu wa Mungu. Kwa unapoota ndoto za namna hiyo, usizipuuzie, fanya hayo maombi.